Usiache kusugua magoti, usiache kumlilia Mungu. Mganga hawezi kukusaidia, huyo sijui mganga hawezi kukusaidia kwa namna yoyote ile. Unajidanganya. Acha kujidanganya, acha kuwa mshamba katika wokovu, acha kuwa na njia mbili. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, ishi maisha ya haki, mtafute Mungu kwa bidii, funga kwa bidii, kila kitu fanya kwa bidii, na Mungu utamuona, na Mungu utamuona. Ukiamua kumpokea Bwana Yesu, usiishi maisha legerege. Kama kweli umeamua kukaa ndani ya Bwana Yesu, acha kuishi maisha ambayo ni legerege. Mtafute Mungu kwa bidii, mtafute Mungu kwa bidii. Kuna watu wengi walianza vizuri katika maombi, lakini baadaye walikata tamaa. Ndio walikuwa wanaomba na pengine walianza kupata majibu kidogo kidogo, lakini walikata tamaa. Na ndio maana asilimia kubwa ya watu wengi wakimpokea Bwana Yesu waga wanaanza kupata yale majibu. Kila kitu ambacho anakiomba, akiomba kidogo tu anapata majibu, kwa sababu wale watu ni watu ambao Biblia inawaita watu ambao ni watoto wachanga kiroho katika Kristo. Lakini ukishaanza kuukulia wokovu, lazima ukubali kubeba msalaba wako. Hautapata chochote cha bure mbele za Mungu bila kusugua magoti. Hebu nisikilize, ni kweli hautalipia pesa, lakini inabidi ulipie gharama ya kutumia bidii. Hautamlipa Mungu pesa, tumia gharama ya kumlipa bidii. Toa sadaka, saidia wasiojiweza, funga, funga. Kuomba kwake mwenye haki kunafaa sana akiomba kwa bidii. Biblia inasema, tukiangalia pia kuna watu wanaitwa Paulo na Sila. Wale watu walifungwa gerezani. Nitakuja siku moja nikuelezee kuhusu historia yao ilivyokuwa mpaka wamefungwa gerezani. Walipitia changamoto kubwa hadi wanafungwa gerezani, lakini siku moja tu waliamua kuomba kwa bidii usiku wa manane. Biblia inasema kwamba Paulo na Sila, hebu ngoja nikupitishe ili uweze kunielewa. Biblia inasema hivi, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25. Lakini panapo usiku wa manane na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao vyote vikaregezwa. Vifungo vikaregezwa kwa sababu waliomba na kuimba kwa bidii, ni kwa sababu walimuita Mungu kwa bidii, ni kwa sababu walimsifu Mungu kwa bidii. Mungu akaamua wajibu kile kitu ambacho walikiomba. Biblia inasema kwamba misingi ya gereza ikatikisika, misingi ya gereza ikatikisika, milango ya gereza ikafunguka upanapo usiku wa manane. Sasa hapa Biblia haijaonyesha kwamba walianza saa ngapi mpaka saa ngapi. Inawezekana walianza asubuhi hadi usiku wa manane, hatujui, lakini hapa imeonyesha panapo usiku wa manane, wakati ambapo watu wamelala. Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Hao wafungwa waliokuwa gerezani ambao walikuwa wakiwashangaa Paulo na Sila, inawezekana na wao waliwahi kuomba siku moja. Inawezekana na wao waliwahi kuomba kwamba Mungu awape neema watoke gerezani. Na wengine pia wapo wengi ambao walisingiziwa kesi mbalimbali hapa gerezani, lakini walikata tamaa kwa sababu hawakuona majibu yakitokea. Walikata tamaa kuendelea kuomba kwa sababu waliona namna wanavyozidi kuendelea kuomba mambo hayatokei katika maisha yao. Ndivyo ambavyo wanazidi kuongezewa miaka ya kukaa gerezani. Walikata tamaa kwa sababu waliona ndivyo maisha ya gerezani.